Binafsi ninavyoona, unajua haiba ama hulka, tabia za Tundu Lissu hakuna eneo zinafanana na za Mbowe, na kama ambavyo Mbowe hakuna eneo tabia zake zinaweza kufanana na za Tundu Lissu. Ukiwaangalia hawa watu wawili, mmoja ni mtu mwenye vuguvugu la mageuzi. Tundu Lissu ni mtu anayejaribu kushikilia imani. Unajua, chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ni chama ambacho kimejisimika kiimani dhidi ya wafuasi wake kama chama cha kimageuzi ama chama cha kimapinduzi ya kifikra na kimifumo. Sasa walio wengi wanachadema ni wanaamini katika mageuzi ama mabadiliko. Sasa na ili ufanye, Lissu amejiattach na kama mtu wa vuguvugu la mabadiliko ambao mass inamuona hivyo, na wana Chadema wengi wako hivyo. Tofauti sana na Mbowe. Mbowe ni strategist sana, ni mtu wa strategy, ni mtu ambaye anasukuma kete zake. Ndio maana unamsikia watu wanasema ana hekima, ana utulivu, ni kwa sababu ya mikakati, mipango, asukumi kete tu anavyosukuma. Ndio maana uchaguzi huu utakuwa ni kati ya mikakati ya viwango vya juu sana vya mikakati dhidi ya vuguvugu la mabadiliko. Kwa hiyo lazima kete zichezwe vizuri. Kwa hiyo mimi nitasubiri Mbowe anatangaza. Atakapomaliza kutangaza ndio tutapata room ya kumjadili vizuri mtu wa strategy. Hakuna shaka Mbowe ana mikakati ya viwango vya juu sana, huwezi kwa kweli kumlinganisha na Lissu, kama ambavyo Lissu pia ni mwanavuguvugu wa mageuzi na maendeleo asiyeyumba. Ikitokea ameiambukiza hiyo fikra miongoni mwa wafuasi, itakuwa ni mikakati, itakuwa ni uchaguzi wa vuguvugu la kianaharakati lenye mfumo wa kimageuzi dhidi ya mtu wa viwango vya kimkakati katika kuendesha chama. Tutaona.